Mgombea wa urais kutoka nchini Marekani kupitia chama cha Republican wa kuitwa Donald Trump alisema siku ya Alhamisi ya kwamba hajui jinsi ya kuhisi kuhusu rais wa Urusi Vladimir Putin, akieleza kwamba alimpendelea mpinzani wake wa kidemokrasia makamu kwa sasa wa kuitwa Kamala Harris, ambapo kiongozi huyo wa Urusi alisema mapema siku hiyo ya Alhamisi katika kongamano la uchumi la Mashariki huko Vladivostok ya kwamba Moscow ingependelea kuona Harris, yani Kamala Harris, akishinda uchaguzi wa urais wa Marekani mnamo Novemba mwaka huu, ambapo pia rais huyo Putin aliambia hadhira hiyo ya kwamba alivutiwa na kicheko cha kuambukiza cha mgombea wa chama cha Democratic na kwamba aliheshimu chaguo la rais wa sasa Joe Biden kumuidhinisha kama mrithi wa kiti chake cha urais hapo ikulu ya White House nchini Marekani. Amesema yeye alimuidhinisha Kamala Harris na sikujua kama ningetakiwa kumpigia simu na kusema asante sana. Sijui cha kusema hasa kuhusu hilo, sijui ikiwa nimetukanwa au alinifanyia upendeleo, Trump alidai wakati wa hafla katika klabu ya uchumi huko jiji la New York nchini Marekani. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa kutoka huko nchini Marekani wa kuitwa John Kirby, yeye alijibu rais wa Urusi anafaa kujizuia kuzungumzia uchaguzi wa urais nchini Marekani. Matamshi ya Vladimir Putin yaliibuka kujibu swali kwenye kongamano hilo kuhusu iwapo alikuwa na mgombea anayempendelea katika uchaguzi wa Marekani sasa, ya kwamba Joe Biden ambaye awali alikuwa ameonyesha upendeleo amejitoa kwenye kinyang'anyiro hicho cha urais. Vladimir Putin alijibu kwa kusema ya kuwa si kazi ya Urusi kuchagua kipenzi katika uchaguzi ambao ni juu ya wapiga kura wa Amerika, ambapo Moscow mara kwa mara pia imetupilia mbali madai ya Washington kuhusu majaribio ya kuingilia uchaguzi wa Marekani. Akizungumza kuhusu Kamala Harris, rais huyo wa Urusi alipendekeza kuwa tabia yake nzuri inaweza kumaanisha kuwa angeepuka kuweka vikwazo vingi sana kwa Urusi kama alivyofanya Donald Trump, ambaye Putin alisema alianzisha vizuizi zaidi kwa Moscow kuliko rais mwingine yoyote katika historia ya Marekani wakati huo. Mwishowe kabisa, chaguo ni juu ya watu wa Amerika na tutawatendea uamuzi wao wa baadaye kwa heshima, rais wa Urusi Vladimir Putin aliweza kusema hivyo, ambapo pia kauli hiyo ni kama imekuwa hasi sana kwa mgombea kutoka chama cha Republican Bwana Donald Trump, ambaye binafsi ameonyeshwa kupokea mapokeo hayo kwa unyonge zaidi baada ya kuona rais huyo wa Urusi ameonyesha kumpendelea Kamala Harris kama mtu pekee ambaye anafaa zaidi kushika kiti cha urais katika ikulu ya White House nchini. Taarifa zingine zaidi, basi endelea kutembelea JMTV kila siku na kila wakati, ili pia kufahamu mengi zaidi ambayo yatazidi kujili kuelekea uchaguzi mkuu huko nchini Marekani mwezi Novemba ya mwaka huu 2024. Asante sana kwa muda wako. Hii ni JMTV.